Vitongoji vyake wanajiuliza kuna nini? Ni Mbarikiwa Mwakipesile amewasili rasmi kabisa tayari kwa ajili ya semina neno la Mungu ambayo itaianza kesho, ambayo itakuwa inafanyika katika eneo la Jones Corner, ni katika kanisa la mchungaji Kikoti la zamani. Mbarikiwa Mwakipesile kama unavyomuona kwenye gari ya mbele hapo. Mbarikiwa Mwakipesile kutoka jijini Mbeya, mzee wa dhambi inaua, mzee wa kale lilitembea, mzee wa matenzi, sauti ya mtu aliye kutoka nyikani, amewasili rasmi kabisa kama unavyomuona mubashara hapo, ataonekana vivyo vivyo katika eneo la Jones Corner, ni kanisa la mchungaji Kikoti la zamani. Munakaribishwa nyote. Haya, wakazi wa Mafinga na vitongoji vyake, ni Mbarikiwa Mwakipesile amewasili rasmi kabisa kutoka jijini Mbeya. Ni yule yule aliyeimba dhambi na ua kale nilitembea, cha kutumaini sina na matenzi mengineyo mengi. Wazee wa mtandaoni wanamfahamu kama mzee wa inawezekana, sauti ya mtu aliye kutoka nyikani, anakwambia itengeneze njia ya Bwana. Nataka nikwambie kuanzia kesho atakuwepo katika maeneo ya Jones Corner, ni katika eneo la kanisa la mchungaji Kikoti la zamani. Munakaribishwa nyote.
Wakina kaka yuko nyuma hapo. Mbarikiwa Mwakipesile, mwimbaji wa nyimbo za tenzi, yuko nyuma ya gari ya matangazo. Amewasili Mafinga rasmi kwa ajili ya kuweza kujaza raha. Ametokea Mbeya akija kujaza raha kama lipe Kichoskona, kanisa la zamani la mchungaji Kikoti, kuanzia saa 5 asubuhi hadi saa 12 jioni.
Moyo wako. Aliyegeuza kibao changu sasa akisomwi vile kilivyokuwa kinasomwa, anaweza akageuza kibao chako. Haleluya. Mtu asikudharau kabla hujafa. Lolote laweza likafanyika. Ameweza yeye, wewe usiweze, una nini? Mbona ni Mungu atupae mambo kwenda na mambo kuwa sawa sawa. Mimi nimezaliwa kijijini, nimekulia ugali wa miogo, nimekulia ugali wa ndizi, hata ndala mnazosema za chooni mimi ya kuvaa mguuni sikuwa nayo. Lakini Mungu wa rehema amegeuza kibao, mambo hayako vile tena. Mimi ni darasa la 7, sijasoma shule, sijasoma shule ya uchungaji, lakini naburuta mambo ambayo maprofesa hawawezi kuyaburuta. Naburuta mambo ambayo wachungaji waliosomea hawawezi kuyaburuta. Nayapelekesha mambo na mpaka mambo yanakwenda. Hata maprofesa na wasomi wanakaa chini, unawezaje? Nasema nayaweza katika yeye anitiaye nguvu. Nayaweza kwa mkono wa Bwana. Daudi anasema hawa wanataja magari na wale wanataja farasi, lakini yeye Daudi analitaja jina la Bwana. Haleluya. Wao wanataja digrii zao, wao wanataja kola zao na tai zao, wao wanataja elimu zao,
lakini mimi nataja jina la Bwana na mambo yananyooka.
Mimi nataja jina la Bwana
na mambo yanapangika. Nimekuja Mafinga, tutaje Bwana pamoja, mambo yanyoke pamoja, mambo yaende pamoja, mambo yabadilike pamoja.
Haleluya. Haleluya watu wa Mungu. Haleluya watu wa Mafinga. Mimi natamani tuwe pamoja kuanzia kesho pale Jones Corner. Mimi ndo Mbarikiwa, mimi ndo niliimba dhambi na ua, ndo wafungua mlango, kale nilitembea. Ninaomba tuonane pale. Bila shaka unaweza ukawa mwanzo wa kucheka kwako, mwanzo wa vidonda vya tumbo kutoka kabisa, mwanzo wa kisukari kutoka kabisa. Yule Mungu aliyeniponya mimi aweza kukuponya na wewe. Asante kwa kunisikiliza. Amen.
Pate raha hapo na akili nyingi sana.
Haya haya, Mbarikiwa Mwakipesile, yule yule madhambi inaua.
Sasa yupo mkoa huu anakukaribisha sana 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 sana, anataka apumzishe moyo wako. Yule remba dhambi inaua. Timu ya Kikosi Kazi wapo hapa Mafinga, wanakuja kwenye semina itakayoendeshwa na huyo mchungaji Mbarikiwa Mwakipesile, huyo mwimbaji wa nyimbo za tenzi au dhambi ikiua inaua, atakuwepo pale akiongoza full timu ya Kikosi Kazi itakuwepo tukuja kuongoza, kuja kuleta furaha, kuja kutuliza mioyo ya watu wa Mafinga. Karibu sana, Tunakukaribisha sana mtu wa Mafinga, Mchungaji Mbarikiwa hapa Johnson Corner au kanisa la mchungaji Kikoti la zamani, tunakukaribisha sana uje upate faida.
Hapo Johnson. Hapa Johnson, hapa. Ndio.
Hey,